Nchini. Idara ya uhamiaji mkoani Mtwara inamshikilia meneja wa kiwanda cha saruji cha Dangote kwa kuruhusu wafanyakazi wa kigeni raia wa China 360 kufanya kazi bila kuwa na vibali vinavyowaruhusu kufanya kazi hapa nchini. Mohamed Mwaya na maelezo zaidi.
Meneja huyo Vidyasagar Dixit mwenye asili ya Kiasia anadaiwa kuwahifadhi Wachina hao kinyume cha sheria pamoja na kuwaruhusu kufanya kazi kwa ndani hapo bila ya kibali kutoka kwa mamlaka husika.
Listi ambayo tulipewa walionyesha wote hawana vibali, watu 360, na tulipewa muhtasari wa vibali nani wageni wote na pasipoti zao, lakini tuliambiwa kuna watu kama kuna baadhi yao wamesubmit maombi headquarter, lakini kwa taratibu za uhamiaji mtu anapokuja kuishi kufanya kazi hapa nchini lazima awe na kibali, sio aje aombee hapa.
Afisa wa uhamiaji mkoani hapa Zakayo Mchere amesema meneja huyo alikataa kutoa ushirikiano kwa maafisa wa uhamiaji juu ya uwapo wa raia hao.
Na kwa sababu tulikosa ushirikiano wa uongozi, maana tulitaka tuhakiki mmoja baada ya mmoja, nilipeleka watu wengi, maafisa wengi kukagua, angalau tu cross check sasa. Mtu tumpate mtu na pasipoti zake, tukague status zake kwenye passport, lakini hatukupata ushirikiano kwa general manager na ilibidi tumkamate. Tulimleta hapa kuja kusaidia idara ya uhamiaji na tutamfikisha mahakamani.
Kiwanda cha Dangote kilizinduliwa Oktoba mwaka jana na Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, huku kikitoa matumaini mapya ya kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania. Hata hivyo, uwepo wa raia wa kigeni kiwandani hapo unafifisha ndoto za wazawa. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.